Hayya 'alal falah.
Nipo na mkurugenzi wa mashindano ya Qur'an na tunaelewa tarehe 23 kwa maana ya mwezi huu wa pili tuna jambo kubwa sana ambalo litafanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na siku ya leo kimefanyika kikao cha watu wa kada afya ambao watasimamia usalama wa afya katika uwanja huu siku ya tukio hilo. Nipo na mkurugenzi na nataka kusikia bashasha na maandalizi ambayo hadi sasa yamefanyika na kuelekea tarehe 23, kipi ambacho tunatarajia kwa siku hiyo, Sheikh?
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa jina naitwa Sheikh Othman Ali Kaporo. Ni raisi wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu hapa Tanzania. Tarehe 23 mwezi wa pili ndio siku ambayo itakuwa siku ya kilele cha mashindano ya Qur'ani ya tuzo zetu za kimataifa insha Allahu Taala. Kiuhakika 80% ya maandalizi yamekamilika, washiriki wamepatikana alhamdulillah, na tuna washiriki wa kutoka nchi 25 kutoka duniani nzima. Tuna washiriki kutoka nchi tofauti, nchi tofauti watakuja katika nini, kina Bangladeshi, kuna mfano Marekani, kuna Urusi, kuna Ufaransa, katika Afrika huku kuna nchi kadhaa, na katika Asia vile vile kuna nchi kadhaa. Yani nchi 25 zitashiriki katika mashindano yetu haya insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutakuwa na makundi mawili. Kuna kundi la vijana wenye umri wa kuishia miaka 13, wale wadogo kabisa. Mashallah, tumempata kijana mmoja mdogo sana ana umri wa miaka 8. Ni muujiza, atakuwepo katika mashindano haya, anatokea katika nchi ya Morocco. Lakini wako wengine wadogo wadogo wana miaka 10, 11 watashiriki katika kundi hilo. Lakini kuna vijana wenye umri wa miaka wasiozidi miaka 25 na wao watakuwepo katika mashindano hayo. Kwa kweli vijana wako vizuri na wamejiandaa vizuri katika jambo letu hili. Tunachosubiri ni masaa tu yafike ili jambo liingie mtamboni. Lakini mbali ya hivyo, mashindano haya yana vivutio vya namna moja au nyingine. Tumezoea zawadi kuwa wanapewa wanafunzi tu, lakini mashindano ya safari hii zawadi mpaka wale waliohudhuria watapata zawadi. Wale watakaohudhuria katika mashindano kuangalia wana zawadi zao. Alhamdulillah, tumepata zawadi tofauti. Tuna bajaji, tuna bodaboda, tuna simu, lakini watakaobahatika watapata tiketi za umra, lakini tuna vile vile mpaka tiketi za hija. Kuna hija kama 5, alafu hija yake tunaambiwa ni ile ya VIP. Kwa hiyo ikiwa ni bahati yako ukifika, Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia na wewe ukapata hija, ukaenda ukawa mgeni wa Mfalme Salmani wa Saudi Arabia. Kwa hiyo mambo ni moto moto kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tunaisubiri siku hii kwa hamu kubwa kabisa. Kuna kitu kikubwa kingine kitakachokuwepo katika mashindano haya. Tutapokea imamu wa kutoka katika Masjid Nabawi Sharif, Sheikh Abdallah Buaijani, ni imamu na khatibu katika Masjidi An-Nabawi Sharif, atakuwepo, anakuja maalumu kwa ajili ya mashindano haya. Na tutapokea wageni kadhaa kutoka katika nchi kadhaa ili kuja kuyapa nuru mashindano yetu haya. Sisi tunatoa mwito kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, ili jambo la kheri tuje kushirikiana, tushikamane katika kupeleka maadili na mambo mema mbele. Asanteni sana.
Nashukuru sana Sheikh.
Hayya 'alal falah.